Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa siku nyingine ya leo kusimama kwenye madhabahu hii. Tumekuja mbele yenu kama familia ya Engineer Chionda Kawawa. Leo ni siku ya kuzaliwa ya mtoto wetu Jayden Kawawa.
Wow.
Nadhani kama mnavyojua
Naomba wimbo.
kanisa, Jayden nikiwa na mimba ya miezi 8, daktari aliniambia kwamba mimba imeharibika, anisafishe, hakuna heartbeat za mtoto tena. Lakini nikiwa hospitali nilibishana sana na daktari. Nikasema, daktari, mimi ninavyojua kuna dalili za mimba kuharibika, either uumwe tumbo au uone damu, lakini sioni chochote. Nikasema haya maneno unayoniambia naomba nimuite mume wangu ayasikie. Nikalia sana. Nikamwambia daktari, mimi sikubali kusafishwa, acha niondoke. Akaniambia basi sawa, naomba niandike na mimi ripoti nyingine, uende kwa specialist mwingine ukacheki ultrasound, then hayo majibu yaje. Lakini nashukuru Mungu, mume wangu alinitia moyo, akasema mke wangu usilie, haya ni majibu ya daktari, lakini Mungu ana majibu yake. Kwa hiyo nikatoka hospitali nikiwa nimelia sana kwa uchungu. Kwa hiyo nikamwambia mume wangu sitoenda kwa huyo daktari ambayo nimeandikiwa, naomba niende kwa Prophet Philbert kanisani. Namshukuru Mungu, baada ya kuja hapa nikaja na ile ripoti ya daktari, nikamwonyesha Prophet Philbert. Akaniambia, mwanangu, naomba uchane hayo majibu. Naomba chana na usiende kwa huyo daktari, mimi namuona mtoto mzima yupo hai. Akaniambia nenda nyumbani, kanywe supu, lala, pumzika. Nikafanya hivyo. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa madhabahu hii. Namshukuru Prophet Philbert. Nadhani Jayden mnamuona, alizaliwa kwa kishindo na leo namshukuru Mungu kwa ajili yake. Asanteni sana.
Naomba wimbo jamani.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Jayden.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hallelujah.
Amen. Nashukuru sana kanisa. Nashukuru kwa maombi, nashukuru kwa kila kitu.
My name is Jayden Chionda Kawawa.
Hajawaambia jinsi amepatikana. Akiwa madhabahuni hapa, Bwana apewe sifa. Huyu mtu wa madhabahuni kimsingi, shetani asingemuua. Amen. He was prophesied. Ilikuwa mimba wiki ngapi? Wiki moja.
Kabla sijampata Jayden, nilikuwa nikizaa watoto wanafariki. Tumefiwa na watoto wawili, nikawa na mtoto mmoja. Kwa nilivyokuwa nimekuja kwenye madhabahu hii siku ya kwanza, baba akanitabiria, akaniambia naona mtoto. Sasa tumetoka kwenye makanisa haya, nakwambia prophesy sijui, nikawa nimeduaa tu. Akaniambia hutaki mtoto. Sasa kwa akili ya binadamu nimehangaika sana, nimehangaika hospitali nyingi sana. Kwa baba akaniambia Mungu akaniambia mwaka kesho majira kama haya Mungu anakupa mtoto. Kwa nikamshukuru Mungu, nikasema amen. Akaniambia Lilian, you are pregnant.
Nikawa nashangaa tu. Sasa baada ya wiki nimekaa nyumbani, nikawa najisikia naumwa, nimeenda hospitali, nimefanya vipimo vyote. Ananiambia huna kitu chochote. Nikarudi, baba akaniambia you are pregnant. Sasa siku nafanya mazoezi, nikawa nasikia heartbeat zinaenda mbio mbio, lakini nikakumbuka ile sauti ikaniambia you are pregnant. Nikaenda nikanunua kipimo, nikapima, kupima nikakuta kweli ni mjamzito.
Hallelujah. Jaden, come, sir.
Na nakumbuka nilivyojifungua, baba aliniambia, alinitabiria jinsia ya mtoto, mtoto amefanana na nani, kila kitu, ilikuwa ni ibada ya wamama. Lakini nachomshangaa Mungu, siku nimejifungua Jaden, naingia theater, nimekuta nyimbo ya kuworship. Na siku ya asubuhi mtu wa kwanza kuja kuniona ni Prophet Philbert, na ndiye aliyembeba Jaden.
Hey, J O A. This is Jaden. Very intelligent. How are you?
I'm fine.
Very confident. Ana ila. Amesema madhabahuni, wewe ulizaliwa wapi bwana pesa? Sijui nani alitabiri kuzaliwa kwako. Sijui ni bibi yako, sijui nani. Jaden, how are you? Kneel down. Kneel down. Wow. Father, I dedicate this child in your altar in the name of Jesus Christ. You shall be a great man in this universe. God shall use you in the mighty way. You be a great man in this world. God shall use you in the mighty way. Utakuwa na akili kuliko wenye akili wote. Kwa jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Kwenye kizazi chenu wewe ni wa kwanza. Amen. Utaishi miaka mingi duniani kuliko mababu zako wote. Utaishi miaka 140. In Jesus name. Hallelujah. Ana hela huyu bwana. Akija hapa akana pledge kwa baadaye baba yake anasema mimi natoa milioni 5. Thank you, Jaden. Kaisa bana.